ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآله كما صليت على إبراهيم وآله، وبارك على محمد وآله كما باركت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na darasa zetu na leo tuko kwenye kitabu cha Riyadhus Salihin, na tuko kwenye babu jawazu lubsi alhariri liman bihi hikka, kufaa mlango wa kufaa kuvaa hariri kwa mtu ambaye ana muwasho, anajikuna sana. Inaonekana labda wazee zamani walibaini enzi hizo kwamba hariri inasaidia kwa mtu mwenye mharara, kujikuna sana, mapele na nini, akivaa inaweza kusaidia. Na pia kuna maeneo mengine wanasema hata mtu ambaye kichwa chake nywele zake zinakuwa na chawa mara kwa mara, akifunika kitambaa cha hariri chawa wale wanapukutika na wanakufa. Kama hivi siku hizi kumekuja vitu vya kuua mbu vinafanana na vile vya kuchezea mpira ule wa badminton hivi wanafikiri au table tennis, lakini kulikuwa na kuchezea hivi, kunakuwa na kitu cha duara kina handle kina mkono, hapo katikati kuna nyavu, wapo ukipitisha hivi mbu wanakufa, wanadai sijui wana react na kitu, utahisi kama kuna umeme mle ndani, lakini mimi na wasiwasi mle kuna kitu cha hariri, labda madini material fulani ya yani, sijui wenyewe wataalamu wanajua wameweka nini, lakini wanakufa. Na mmekuta bara kule kuna miti fulani unachukua, kuna majani yake marefu kama vile imekaa kama mchaichai, lakini ukipunga hivi mbu wanakufa, wanakufa wenyewe na ile harufu kabisa, hawapatani. Wanauita mwinga mbu au mfukuza mbu. Usio kafikiri mwinga jini, kuna mti maalum unaitwa mwinga jini, nyewe ambayo mnajua nashukuru sana mambo ya mwinga jini, lakini kuna mwinga mbu nao vile vile. Kwa hivyo viko vitu vya kufukuza wadudu na vingine vya kuondoa mambo kama hayo. Kwa hivyo itafaa kuvaa hariri mtu kwa sababu ya kuondoa huo mwasho, hata kama ni mwanamume, ingawa msingi wake ilikuwa ni haramu. Ndio tunarudi pale pale tunasema sheria ya Kiislamu imetuonyesha wazi kwamba uharamu wa kitu utaondoka ikiwa kitu kile kitakuwa ni cha lazima kutumika kwa ajili ya kuokoa maisha ya mtu au kutengeneza maisha yasiokuwa na bugdha. Sio kama hivyo sasa, kuvaa hariri hatakiwi mwanamume, lakini ikiwa sana mwasho na mwasho unamletea bugdha, kwa hivyo karuhusiwa. Dhahabu, mwanamume atakiwa avae dhahabu, lakini ikibainika kwamba amevunjika kwenye mfupa au kwenye meno, amechanika kwenye ufizi, lazima awekewe kitu cha dhahabu ndio usalama wake upatikane. Atawekewa kitu cha dhahabu au cha fedha, itafaa. Kwa sababu sasa ni dharura, na ndio Uislamu unavyosema. Lakini tukifika huko watu wengine wanakuwa sijui watu wa aina gani, wanaona kama jambo haliwezekani kabisa. Bado Uislamu uko kwa ajili ya maslahi ya mtu. Wala katika namna bani Adam tumewapa heshima zaidi binadamu katika viumbe wote. Kwa hivyo yote yanafanyika kumweka binadamu katika hali nzuri wakati huo inakuta. Hadithi ya moja tu kwenye mlango. An Anas radhiallahu anhu qala rakhasa Rasul sallam lizubair wa Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhuma fi lubs alhariri lihikkatin kanat bihima muttafaqun. Umeona kazi hiyo? Kutoka kwa Anas radhiallahu anhu, maarufu mwanakindakindaki mtoto wa Madina, qala, akasema Mungu radhi, rakhasa, ameruhusu. Unaona maana ameruhusu, maana kimsingi ilikuwa ni katazo. Kwa hivyo inakuja kutoka ruhusa tu kwa mazingira maalum, isizidi yale mazingira yaliyotolewa ile nini, ile ruhusa. Rakhasa Rasulullah, aliruhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam lizubair, kwa ajili ya bwana Zubair, bila shaka Zubair ibn al-Awwam kwa maarufu anajulikana, wa Abdurrahman bin Auf, watu wawili hawa radhiallahu anhuma, Mungu awawe radhi wote wawili masahaba hawa, fi lubsi al-hariri. Na unaona lamu kaitia dhumma hapa kwa lubsi, na inajuzu katika lugha kusema labsi, kama ile kule hika na haka zote, lakini inategemea fasaha ni ipi na iliyotumika ni ipi, lakini katika lugha hujakosea sana ukisema labsi al-hariri na lubsi al-hariri. Lubsi ndio inayotumika zaidi kuliko labsi. Fi lubsi na labsi ikitumika wakati inaleta maana ya utata.
Bal hum fi labsin min khalqin jadid. Wakati mwingine labsi inatumika kwa maana kama utata vile vile, wala labasna alaihim ma yalbisun, kutatanisha. Kwa hivyo fi lubsi alhariri, katika uvaaji wa hariri, lihikati, kutokana na muwasho, kanat bihima, ulikuwa kwao wao. Wakati mwingine wanachanganya neno hili hika inakuwa muwasho na mkuno vile vile, sababu haka ya huku vile vile maana anajikuna. Kwa hivyo muwasho na kukuna linajichanganya hili neno. Ukitafsiri mkuno maana yake ni mkuno, ndio kuwashwa, mtu anajikuna. Lakini sisi tuna matumizi yetu tunasema muwasho, Maana kuna mikuno mingi katika Kiswahili, kuna mkuno wa nazi, kuna mkuno wa gozi, sijui wengine mnajua nini. Haya, kwa hivyo waliwaruhusu kutokana na muwasho walikuwa nao kuvaa. Kwa hivyo uhalali wa kuvaa hariri utakuja pale inapohitajika katika kuvaa hariri. Na uvaaji wa dhahabu basi halikadhalika utakuja pale inapohitajika, na uvaaji wa fedha vile vile ili inapohitajika. Sikwambii madini mengine kama haya tunayoweka sisi kwenye meno ambayo si dhahabu wala si fedha, na yanahitajika vile vile, haya madini haya yanahitajika, sababu jino hili lilivunjika na hili likafanya ufa, lilivunjika likatolewa likafanya ufa, likavishwa kofia ili lisitena lisije likaanguka moja kwa moja. Ni kofia tu imevalishwa, imebanwa kwa juu, na si kusudi kwenda kuivua kofia hii, Hata kama nishaunga jino siamini, naweza kwenda kuvua likatoka kipande tena ikawa hesi pengo wala mwanya, Ni mlango wa jela. Haya, babu nahi an iftirashi julusi numuri, juludi numuri wa rukubi alayhi, mlango wa kukataza kutandika ngozi za chui. Mlango wa kukataza kutandika iftirashi ngozi za chui wa rukubi alayhi, na kupanda juu yake, yaani ngozi ya chui kuifanya kuwa ndio mkeka. Wanafanya sana machifu kwa wale watu wa bara wanaelewa, machifu na waliobakia wenye hadhi za kichifu mpaka leo, ngozi ya chui, ngozi ya simba ndio mkeka wake. Wana inakaushwa ile ndani hapo inakuwa mkeka, watu wanakaa wanakalia. Sasa Mtume amekataza kutandika hizo ngozi za chui na kupanda juu yake, yani wakipanda mnyama wanafunika na kwa soji lao ni ngozi ya chui au ngozi ya simba, Lakini ilikuwa ni sehemu ya fahari na ule utemi kujionyesha wao ndio barabara, Mtume akakataza, si kwa msingi ya kibri au vipi? Tuone kwa An Muawiya radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tarkabu al-khazza wala an-nimara, hadithun hasan rawahu Abu Dawud wa ghayruhu bi isnadin hasan. Kutoka kwa Muawiya, Mungu amradhi, alisema, kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam la tarkabu al-khazza, msipande hariri. Khazz ni aina fulani ya hariri. Chini ya matatu akasema al-khazzu as-surji wal mughashshas, ni masoji yaliyofunikwa na hiyo hariri. Khaz ni aina fulani ya hariri. Alafu akasema wanimar, na hivyo vigozi vya chui, ngozi za chui usipandie juu yake. Hadithun hasan rawahu Abu Daud wa ghayruhu bi isnadin hasan. Alafu chini akasema jamu namira kisaun fihi khututun bidun wa sudun. Kasema hili ni vazi, ana tafsiri lina mistari ndani yake meupe na meusi, na chui naye huwa na mistari meupe na meusi, hasa wale tiger. Ala kule hal ni namna fulani. Amepokea Abu Daud bi isnadin hasan wa ghayruhu. Wa an Abi al-Malih an abihi radhiyallahu anhu anna Rasul sallam naha an juludi sibai. Unaona, amekataza ngozi za wanyama winda. Sasa wanyama winda ni nani? Wale wanyama wanaowinda na wakala wenzao, simba yumo, chui yumo, fisi naye yumo. Inaonekana machifu na watu watemi walikuwa wanapenda sana kutumia zile ngozi za wanyama hao. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasai bi isnadi sihah, bi asanida sihah, kwa isnadi zilizokuwa sahihi. Wa fi riwayat Tirmidhi naha an juludi sibai an tuftarash, kakataza ngozi za wanyama winda au wanyama wakali kutandikwa, kufanywa kuwa ndio mikeka au masoji juu ya farasi na mambo kama hayo. Ni vitu vya kifahari vya kujionyesha. Sasa hii nayo tahrimi na hiyo karaha, lakini kakataza. Babu ma yaquluhu idha labisa thawban jadidan au nahlan au nahwahu, mlango wa anachokisema Muislamu atakapovaa nguo mpya au kiatu kipya au mfano wa kitu hicho kipya, mkanda mpya, kofia mpya, soksi mpya, au nahwahu, au mfano wake. Anaingiza mavazi kwenye mwili wake, kitu kipya kabisa, anatakiwa aseme nini? Ni katika sunna al-adab hizi, sunna za adabu. An Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, akasema kana Rasul sallam idha istajadda thawban, anapopata Mtume sallam nguo mpya, samahu bismihi, huita kwa jina lake, imamatan, ikiwa ni kilemba. Na ni hii inaandikwa vipi? Kwa mimi imeandikwa amama au imama, kwa kisra ya aini au fatha ya aini? Kwa kisra. Na ndivyo nilivyozoea mimi kutamka. Wako wengine wanasema amama, tena hata Waarabu unawasikia sema amama, labis amama, lakini imama na yeye wanasema kwa amama, maamane wengi wanasema amama. Ndio nasema yale mambo ya lahaja wanapotamka Waarabu yasikugombanishe sana wewe na lugha. Ikiwa kama pale haka hika isikuletee tabu, amama imama, isikuletee sana tabu, lakini mara nyingi kwenye fasaha tunasikia ni imama ni kasra. Alisema mshairi mmoja, ana ibnu jala wa tallau thanaya mata adai imamata taarifuni. Alikuwa anajisifu kwa kweli yule jamaa, anasema ana ibnu jala wa tallau thanaya, mimi ndio mwanamweleka na mchungulia vigingi. Mata adai imamata, wakati wote ninapoweka kilemba, taarifuni, mnanitambua mimi nani. Imama, kilemba. Na pia wengine wanasema amama. Kwenye kisra na fatha hapa hapana mgogoro mkubwa, lakini fasaha ni imama. Haya, au inayotumika na wengi tuseme imama. Kwa hivyo babu ma yakulu idha, anasema idha stajadda thawban, stajadda kwa tafsiri chini namba 6 kwangu mimi huko stajadda labisa jadida, akivaa mpya nguo, samahu ismihi, huita kwa jina lake, imamatan au kamisan, ikiwa kilemba, ikiwa kanzu, au ridaan au kashda. Ridaa ni kashda au wengine wanasema mkashda, lile linalowekwa begani. Mashehe wetu wa zamani walikuwa wanapenda sana, anavaa kanzu, koti, kofia, alafu nini, anaweka kashda lake hapa, alafu linakuwa la kijani au wakati mwingine rangi ya njano, wakati mwingine hata linakuja jeupe jeupe hivi, kashda. Watu wa tarika naona wanayo sana mambo ya kashda, makadiria kashda wao kwao ni kitu muhimu, lakini sema ni eneo la mavazi, eneo la mavazi, na hapana shaka na Mtume hapa alitaja na alikuwa akivaa pia Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kashda. Hiyo ni utaratibu na ustaarabu wa mahala, au hiyo kashda muridani. Yakulu, husema hivi: Allahumma lakal hamdu anta kasautani as'aluka khairahu wa khaira ma sunia lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma sunia lahu. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hii ndio dua mashuhuri aliyokuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuwa akavaa kitu kipya chochote kile kitakachokuwa. Anasema Allahumma, ewe Allah, lakal hamdu, zako shukrani au zako wewe sifa, anta kasautanihi, wewe ndio umenivisha hiki. Kasautanihi fi'lun wa fa'ilun wa maf'ulun awwal wa maf'ulun thani. Kasautanihi hicho nacho Kiarabu, umenivishacho. Kigumu kidogo. Kasautanihi, umenivishacho, yani umenificha, umenivisha kitu hichi, umenivika kitu hiki, umenivishacho. Kiarabu cha Kikuraishi hicho kigumu sana. Hata sisi kwenye kufungisha ndoa tuna njia zote mbili. Kuna wengine wanasema nimekuozeshaye, na yule anajibu nimemuoaye, ndio za ukuaji tukaha, sema kaza ukuaji tuha. Na wengine wanasema nimekuozesha, anasema nimekuoa, zawajtuka iyaha bihukmi kitabillahi munazzal wa sunnati nabiyhi mursal, nimekuozesha alafu nasema nami nimeoa. Zote zipo, kumfanya yule mafuulu thani ka muttasil au kumfanya munfasil, yani kaungana na kile kitendo au anaweza kukaa mbali na kitendo. Kwa hivyo hapa akasema kasautani, akatumia kila kingine akasema kasautani iyahu, kwa kutenganisha, hiyo ni infisal, na vyote ni Kiarabu. Katumia hichi kasautanihi, umenivishacho, umenivikacho, yani umenivisha kitu hiki. Asaluka khairahu, na kuomba khairi yake, wa khaira ma sunia lahu, na khairi ya kilichotengenezewa.
Yani kheri ya kitu hichi nipate, na yale madhumuni ya kutengenezwa kitu hichi yawe yana kheri, kwamba mtu apendeze, awe na heshima, awe na hadhi. Haya ndio madhumuni ya nguo. Wa a'udhu bika, na najikinga kwako, min sharri, na shari yake, wa sharri ma sunia lahu, na shari ya kilichotengenezewa, kama kuvaa ili wadharau wenzako, uwe na kiburi. Hayo ni ya kishetani. Nivae nipendeze, niheshimike, sio nivae niwe na nyodo, niwe na maringo, nidharau watu. Kwa hivyo dua ina mantiki nzima ya maadili mema katika nini, katika mavazi. Maana watu huvaa wakapendeza, lakini madhumuni ya kupendeza yanakuwa tofauti. Wakati mwingine baadhi ya mashehe wanawasema sana kina mama. Ni kweli kwamba wakati mwingine kwenye harusi wanawake wanapovaa havai tu wapendeze, wakati mwingine anavaa kwenda kuwakoga wenzake. Kiswahili cha zamani nasema kwenda kuwakoga, yani kuwatambia. Na akifika anajiangalia alipopendeza, alafu anachunguza. Wakati mwingine anakwambia shoga, hebu zunguka zunguka ukatazame, kuna mtu anapendeza kuliko mimi. Tena yule mpambo wake anakwenda kazunguka, umefunika shoga, sio nafasi, ni wewe tu kwenye shughuli hii. Basi kichwa kinajaa upepo karibu na baluni, huenda akaruka akapaa kabisa kwamba ni mimi, ni mimi, ni mimi mwanzo mwisho. Tena akija mtu anaanza kutazama kutoka chini mpaka juu kwamba hajapendeza, akapendeza yeye. No, mnaona kwenye shughuli za watu huko hamna maneno ya watu. Na wako wanaume nao wanachukua fikra kama hizi za kike. Ila bwana akifika mahali anaangalia anapendeza kuliko mimi hapa. Alikuwa kwa kiongozi mmoja katika bara la Afrika kwenye nchi fulani. Ilikuwa akaenda kwenye shughuli na nini, au ukapatana baraza mawaziri au wanasafiri, anamtuma mtu katika kwamba hebu kakague kuna mtu kapendeza kuliko mimi. Akimuona mbele fulani akamwita, "Eh bwana, nenda kubadilisha nguo, usivae nguo nzuri kwa sababu utaonekana wewe ndio rais. Rudi kabadilisha nguo." Kwa hivyo anaingia chooni, jamani, badilisha nguo ili asipendeze kuliko nani? Kuliko rais. Sababu yeye ni rais. Alikuwa katika hizi nchi za Afrika imetajwa kwenye ripoti kwamba alikuwa na tabia kama hiyo. Sasa mwanamume kuwa na tabia kama hiyo inakuwa kidogo si kitu baya. Basi ndio hivyo tena. Kwa hivyo hii dua inazisema nafsi vile vile, inaisema nafsi yako mwenyewe juu ya kujiona katika kuvaa nini, usifike huko kwenye madhumuni mabaya, uende kwenye madhumuni mazuri matupu. Angalia hadithi nzito kama hizi zote, lakini ukitazama hao wapokezi utashangaa mwenyewe. Hapa rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Unaona kazi na ile ya nyuma kule tuliyosoma, sema rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Nasai ya sanida sihah. Haya, alafu unakuja kule nyuma kabisa ndio angalau ya mwanzo ni muttafaqun alayhi, ya pili tena rawahu Abu Daud wa ghayruhu bi isnadin hasan. Sasa ukijifunga mno kwamba lazima hadithi ukaikute katika Bukhari na Muslim, kuna mengi utayakosa, kuna mengi utayakosa. Kwa hivyo vitabu vingine navyo vina hadithi vile vile muhimu katika maisha ya Muislamu ambavyo si vitabu vya Bukhari wala vya Muslim. Haya, twende babu istihbabu al-ibtidai bil yamini fil libas, mlango wa kupendeza kuanza upande wa kulia wakati wa kuvaa nguo. Kama ni suruali basi mguu wa kulia uingie kwanza alafu wa kushoto. Kama ni kiatu mguu wa kulia uingie kwanza alafu wa kushoto. Kama ni shati mguu wa kulia uingie kwanza alafu wa kushoto. Inapendelewa, si lazima, na si kwamba akifanya penginepo itakuwa amepata dhambi, lakini kakosa fadhila. Ule utaratibu. Hadha babu qad taqaddama maqsuduhu, mlango huu yashatangulia maksudio yake. Wa dhakara la haditha sahihata fihi, na tumetaja hadithi iliyo sahihi ndani yake. Kwa hivyo hana haja ya kutaja tena, kwa sababu kule nyuma ukirudi tena utakuja tumeyazungumza kwenye rudi, anakuambia urudi nyuma huko utayakuta. Kwa hivyo hapa kaweka mlango kukukumbusha kwa maana hapa ulistahili kuwepo, lakini kwa sababu ishakusomeshwa huko nyuma, anataka urudi huko nyuma alipokusomesha. Kwa hivyo utauliza kitabu adabi naumi wal ittijai, mlango wa desturi za kulala na kujinyosha. An-naumi wal ittijai, kulala na kujinyosha. Kujinyosha kutusema maana kule kupumzika tu ndio istijaa, kulalia ubavu, unapumzika kidogo, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya baada ya kusali sala za usiku, anapumzika kidogo, anajinyoosha, analalia ubavu kusubiri alfajiri, yani mapumziko mafupi na namna ya kulaza ubavu ndio kujinyosha au kulalia ubavu. Istijaa ni kulalia ubavu katika matumizi ya dini ya Kiislamu. Kuzungumzia istijaa maana yake kulalia ubavu, isipokuwa katika mlango wa hija tu. Katika mlango wa hija unaweza kukuta neno istijaa kwa maana yake ni kuacha bega moja wazi, wakati wa kuzunguka kufanya tawafu au wakati wa hija ule kuliacha bega moja wazi kwa mwanamume kule ndio inaitwa idhtiyah. Walquudu na kukaa kitako, walmajlisi waljalisi na kikao na yule unayekaa naye, waruya na mambo ya ndoto, ukiota nini ufanye. Walquudu na kukaa kitako, adabu zake, walmajlisu na kikao, waljalisi na mtu wa kukaa naye, waruya na ndoto, hayo yote adabu zake zinakuja kama umeota na nini. Hadithi ya kwanza kabisa ya mlango wa Al-Bara bin Azib radhiallahu anhu, kutoka kwa Bara bin Azib, Mungu amradhi na baba yake, qala, akasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha awa ila firashi, alikuwa Mtume sallam anapokwenda kwenye malalo yake, awa ila firashi, idhamma ila mafrushi, anakwenda kwenye malalo yake alikwenda kulala, nama ala shiqihi al-ayman, hulala kwa ubavu wake wa kulia, upande wake wa kulia, analalia upande wa kulia, anauacha moyo unafanyaje? Unapiga huko kwenye upande wa kushoto, kuliko kuulalia nini? Ulalia moyo anaukandamiza. Ni jambo hili kidaktari lina maelezo. Mtu mwenye pressure ya kupanda, high blood pressure, anashauriwa wakati pressure yake iko juu alalie ubavu wa kushoto, kwa sababu ule moyo anaukandamiza. Ndio maana wakati mwingine wanapewa kitu kufunga hapa, kama kitu fulani wanafunga pira pamoja na kufunga iko kama mkanda kuzuia mapigo ya moyo yasende. Ndio wakati mwingine anaukandamiza tu kwa mkono, anauvuta hivi, anaupinya kidogo hivi, anasubiri kama sekunde dakika hivi, ikiwa mapigo ya moyo yamepanda sana. Lakini mtu ambaye ana pressure ya kushuka, yani moyo wake haupigi sana, ni hatari mno kulalia ubavu wa kushoto, kwa sababu tokea hapo moyo haupigi sawa sawa, alafu naye anaongezea mzigo, kwa hivyo anaweza akajiletea mashaka. Lakini kama iko juu pressure yake si tatizo kubwa. Lakini katika hali ya kawaida tunasema watu hawana pressure za kupanda wala za kushuka, wako kawaida. Kwa hivyo sunna ni kulalia ubavu wa kulia, akauachia moyo unapiga unavyostahili. Tumefahamiana? Kwa hivyo kama daktari kakushauri ukalalia pressure yake, lakini kwa kawaida sunna ni kulalia ubavu wa kulia. Ndio hiyo. Kwa hivyo ala shiqi al-ayman, ubavu wa kulia. Thumma qala, kisha usema dua yake, Allahumma aslamtu nafsi ilayka wa wajjahtu wajhi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa alja'tu dhahri ilayka raghbatan wa rahbatan ilayka la malja'a wa la manja minka illa ilayka amantu bikitabika alladhi anzalta wa nabiyyika alladhi arsalta. Rawahu al-Bukhari bihadha al-lafz fi kitab al-adab min sahihihi. Dua ndefu hii, kama huiwezi yote, bismillah inshallah. Bismillah Allahumma wada'tu jambi wa bika arfa'uhu, au bismillah inshallah. Lakini ukijiweka hivi ukatulia, na sidhani kama sote tunaweza mpaka ufike kwenye nidhamu ya hali ya juu kabisa. Kuna kipindi ndio maana watu wa tablighi wanasema watu wengine tokeni, mkitoka hivi siku 3 au siku 7 unalala msikitini maitikafu hayo utafaa, kwa sababu wale pale wewe huna mengine, una haya tu. Basi angalau katika maisha yako upate muda wa kuyafanya haya, ikiwa dunia imekuzonga, alafu ukirudi nyumbani pengine unaweza kuyakumbuka kwa muda kidogo ukafanya, alafu baadaye tena unayasahau, unayoyoma katika maisha, alafu unakuwa hata mbona kila mwezi toka siku 3, alafu sio kila mwaka siku 40, maisha yako miezi 4. Yaani ukifanya vile angalau unapata kujikumbusha, unarudi tena, yanafutika hivyo hivyo, unafanya tena na tena na tena kujikumbusha. Wana fikra na wao ya kutaka uishi Kiislamu, si hawajakosea hapo kupita kiasi. Kuna wanawapiga vita sana, lakini ziko faida katika masuala ya tablighi nyingine ambazo sisi tumeelewa kama ile adabu tumeliacha kabisa kule linasisitizwa. Haya, kwa hivyo alikuwa anasema hivi, tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Allahumma aslamtu nafsi ilayka, ewe Allah nimeikabidhi nafsi yangu kwako, wa wajjahtu wajhi ilayka, na nimeelekeza mwelekeo wangu kwako. Unaona hapa neno wajhi bila shaka yote halina maana ya uso, kwa sababu akishalalia ubavu wako wa kulia uso utakuwa umeelekea wapi? Sasa sio maana yake uso, tunasema sote wajhi kuitafsiri uso kila mahala tukwenda kombo. Nimeelekeza mwelekeo wangu kwako, wa fawwadtu amri ilaika, na nimelibwaga jambo langu kwako, nimeliachia jambo langu kwako, yani mambo yangu yote nimekuachia wewe. Wa alja'tu, na nimeuegemeza dhahri, mgongo wangu, ilaika, kwako, Yale yale, ikiwa sasa mgongo kauegemeza kwa Mungu na uso kauelekeza kwa Mungu, vinakwendaje vitu viwili kwa wakati mmoja? Kwamba uso umeelekea kwa wewe, mie tu kwa nielekeze uso na mgongo wako nielekeze mie kwa wakati mmoja. Unawezaje kuelekeza uso na mgongo kwa wakati mmoja? Labda iwe umenyongwa, umezungushwa, kichwa kimekaa mgongoni, sura imekuja mgongoni, alafu umekuja huku umeelekea mgongo na uso. Au yule zamani anaitwa Janus, yule wanamtaja mtu mwenye sura mbili, kwamba huku ana uso na huku ana uso. Wakubuni tu hayuko kweli, kwamba akitembea huku kwa nyuma anasema na vipi, unasemaje? Mimi nakwenda zangu, anazungumza naye kwa huku. Huku ana sura na huku ana sura. Haiwezekani, ni vitu vya kubuni tu. Basi haya, wa aljatu nimeutegemeza dhahiri mgongo wangu ilaika, raghbatan kwa kupenda, wa rahbatan na kuogopa, ilaika kwako, na kupenda na kuogopa. Mara nyingi watu wakipenda hawaogopi na wakiogopa hawapendi. Mtu huyo mmoja umpende na huyo umuogope, kazi yake ngumu sana. Lakini kwa Mwenyezi Mungu raghbatan wa rahbatan, kwa kupenda na kuogopa. Kwa upande mmoja naipenda pepo, napenda ridhaa yako, lakini kwa upande wa pili naogopa moto, naogopa hasira yako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa upande mkali, kwa upande mpole, lazima kwa njia zote mbili tumwabudu, raghbatan wa rahbatan. Wakanu yad'unana raghaban wa rahaban, wanatuomba kwa kuogopa na kujipendekeza, kwa kujipendekeza na kuogopa, kwa yote mawili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo raghbatan wa rahbatan ilaika, kwa kuogopa, kwa kujipendekeza na kuogopa, kwa kupenda na kuogopa. La maljaa, hakuna makingo, wala manja wala maokozi, yaani hakuna pa kukimbilia wala pa kuokoa, minka dhidi yako, ila ilaika, isipokuwa kwako. Na hili nalo jambo lingine kubwa katika tauhid, hakuna cha kukinga wala kuokoa dhidi ya Mwenyezi Mungu isipokuwa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Yaani ukimkosea Mwenyezi Mungu urudi kule kule kwa Mwenyezi Mungu. Yaani ukishafanya madhambi ukitubu na tubu kwa nani? Yule unayomfanyia dhambi ndio yule unatubu kwake. Lakini kwa binadamu haiko hivyo. Ukishamkosea binadamu unatafuta mtu akwenda kukutetea, ukimbilie tena kwake. Lakini kwa Mwenyezi Mungu ukishafanya kosa urudi kwa huyo. Kwa hivyo hakuna maokozi wala makimbizi isipokuwa kwake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Nikikuudhi nirudi kwako, nikikuabudu nirudi kwako, lazima nirudi kwako, hakuna kitu. No way. Illa ilayka. Amantu bikitabika, nimekiamini kitabu chako, alladhi anzalta, ulichokishusha, ulichokiteremsha, wa nabiyika, na nabii wako, alladhi arsalta, uliyemtuma. Maneno haya anasema Mtume, alafu anasema nimemwamini na nabii wako uliyemtuma. Nani? Nabii gani? Ndio yeye mwenyewe. Lakini kwa sababu kwa nia anatufundisha sisi, asingesema haya, asingesema vipi? Kwa hivyo sisi anatufundisha tuseme na nabii wako tumemwamini uliyemtuma, kwa kusema yeye mwenyewe. Kwa hiyo mtoto wako kwa maana adabu unampiga wewe, mkia kila siku asubuhi amkia. Niseme vipi? Sema baba shikamoo. Kwa hapo baba ni nani? Si wewe unayemfundisha mwanao? Unaambia sema baba shikamoo, amwambie nani? Akwambie wewe. Sasa wakati unamfundisha, si unatamka vile vile anavyotakiwa yeye aseme? Kama Mtume sallallahu ni mwalimu, anatamka vile ambavyo tunatakiwa sisi tuseme. Wa nabiyika alladhi arsalta, na nabii wako ambaye umemtuma. Lakini pia naye Mtume sallallahu alayhi wasallam imani yake haikamiliki mpaka ajiamini yeye mwenyewe. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan, ambaye Muhammad ni yeye mwenyewe, lakini aamini kwa nabii ni mtume, ndio imani yake iwe sawa sawa. Jambo dogo tu, kwa nikiwa mna rais wa nchi alafu yeye haamini kuwa ni rais wa nchi, si lishakuwa tatizo? Kwa sababu yeye mwenyewe rais aamini kuwa mimi ni rais, halafu ndio sisi tunaamini kuwa rais wetu. Kwa yeye mwenyewe haamini kuwa ni rais, tena sisi tutaamini vipi kuwa ni rais wetu? Na waume wewe ndani ya majumba mjiamini kwa sisi ni waume, mimi ni mume. Sasa kwa wewe hujiamini kama mume ndani ya nyumba, mkeo atakuamini kuwa ni mume vipi? Amini kuwa ni mume, umeoa. Alafu ataamini kwa sasa ni mume. Lakini wewe unasema unaonaje bibi, maana najaribu kubembeleza, si kama unanikubali kwa mume wako. Ala! Namna gani? Wewe mume bwana. Jiamini kama mume, usijiamini kama mume naye ataamini kwamba wewe ni mume wake. Lazima ujiamini. Self confidence ni kitu muhimu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alikuwa anaamini kuwa yeye ni mtume. Hatari. Rawa Bukhari, mzigo huu kautoa kwa clearing and forwarding, kautoa bandarini Bukhari.
Kaipokea Bukhari bihadha lafz, kwa tamko fi kitabu al-adab min sahih, katika kitabu cha al-adab katika sahihi. Wa anhu, kutoka kwake tena Bara bin Azib qala, yule sahaba aliyetangulia, qala li Rasulullah, kanambia mimi mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshukie, idha ataita madji'aka fatawadda wudu'aka lis-salati thumma ittaji' ala shiqqika al-ayman wa qul wa dhakara nahwahu wa fihi waj'alhunna akhira ma taqulu muttafaqun alayh. Umeona maneno, hadithi ya pili hii inasaidia sana kuimarisha ufahamu wetu katika ile hadithi ya kwanza. Kutoka kwake tena yule Bara bin Azib, Mungu amradhi, qala, anasema qala li, kanaambia mimi. Na nimewahi kukwambia ni hadithi namna hii zinakuwa na uzito wa ziada. Kanaambia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana ilikuwa kasema tu watu wote wamesikia ni jambo moja, lakini kwa akakwambia wewe personally, halafu na wewe unakuja kuwasimulia watu, linakuwa na uzito mkubwa sana, kwa sababu kwanza unapoambiwa wewe kama wewe, mazingatio yako yanakuwa makubwa kuliko ukiambiwa wewe ndani ya kundi la watu. Ndio maana wale makocha wa mpira na anaweza kusema na timu nzima, alafu akaenda akisema na mchezaji mmoja tu au wawili, sikiliza, wewe ndio kiungo pale, naona unachelewesha sana pasi, fanya haraka kutoa pasi. Sasa yule akifuata maelekezo ya mwalimu yule kocha pale, unaona mchezo wote unabadilika. Wewe nimekuwa namba 9 pale, wewe unakimbia sana, lakini unaona umezubaa, kimbia, fukuzia mpira. Kwa hivyo akianza kufanya, unaona mchezo wote umebadilika, sababu azungumza nao personally, bali kusema na timu nzima. Tumefahamiana kule. Kwa hivyo na Mtume sallallahu alayhi akisema na sahaba personally, kunakuwa na uzito binafsi, anasema naye kunakuwa na uzito mkubwa anapokuja kuripoti kile kitu. Kwa hivyo akasema qala li, kanambia mimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha ataita madji'aka, utakapoendea malalo yako, yani utakapokwenda kulala, utakapoyafika malalo yako, yani utakapokwenda kulala, kwanza fatawadda, basi tia udhu. Kwa hivyo itakuwa sasa ni sunna kutia udhu kabla ya kulala. Ndio watu wengi wanapiga kelele, oh, mimi napata ndoto za ajabu, napata vitisho usiku na nini, lakini kwa sababu hizi sunna na adabu hizi hatuzifuati, wakati mwingine shetani anapata mwanya, lakini kama unazipata sawa sawa, alhamdulillah. Kama wale wengine akishakusalisha udhu wake kabaki nao, sijui, lakini watu wote wanaweza kubaki na udhu alishai mpaka akalala nao, na hasa baada ya kupiga msosi, mara pumzi zinataka kutoka. Kwa hivyo fatawadda, tia udhu, udhu akalisala, udhu wako wa sala, yani kama vile unataka kusali. Thumma taji, kisha jilaze ala shiqqika al-ayman, kwenye ubavu wako wa kulia, kalia ubavu wako wa kulia, yeshasema kulia. Wa qul, na useme, ndio akamfundisha maneno yote ya kusema ambayo yametajwa kwenye hadithi iliyotangulia. Wadhakara nahwahu, akataja mfano wake. Sasa ile alladhi anzalta wa nabiyika alladhi arsalta itakuwa nafasi yake kwa wazi, kwa sababu anamwambia nini huyu Baraa bin Azib, sema na nabii wako uliyemtuma. Kwa maneno kama yale. Wajaalhunna, akamwambia na uyafanye, kuna nyongeza kwenye alipozungumza naye, na uyafanye maneno haya akhira matakulu, ndio ya mwisho unayozungumza, isiwe tena baada ya hapo umeanzisha hadithi nyingine. Kauli yako ya mwisho iwe hiyo, alafu unalala moja kwa moja, usianzishe tena maneno mengi. Sasa je, ikitokea ushasema ushalala, alafu likatokea jambo la dharura ukaamshwa, au akatokea mtu mkazungumza, si tatizo, lakini ukirudi tena kulala uyasome tena, yani itakuwa kama vile yamekatishwa. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokewa na Bukhari na wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli min al-layli 11 rak'atan fa idha ta'a al-fajr salla rak'atayn khafifatayn thumma ittaja'a ala shiqqihi al-ayman hatta yaji'a al-mu'adhdhin fa yu'dhinahu. Muttafaqun alayhi. Haya, kutoka kwa Bibi Aisha radhiallahu anha qalat, kasema, na huyu ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nilikwambieni na naendelea kusisitiza kuwa wake za Mtume wana faida kubwa sana ya kutupa habari za maisha yake alipokuwa ndani mwake akiyafanya, kwa sababu kule anakwenda sahaba gani saa 8 za usiku, sahaba gani atakuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama si mkewe? Sasa ukikataa wake za Mtume katika masahaba ukawa Huwazingatii, umepoteza hazina kubwa sana ya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa nyumbani kwake. Sasa kuna wengine wanamtambua Bibi Khadija tu ambaye alifariki Maka, hao wengine huku hawakubali nao, au wanaweza kukubali mtu mmoja kama Ummu Salama. Na Ummu Salama alifika mahala akasema, mimi hata zamu zangu waongezee hao wake zangu, wewe unakuja mchana tu hapa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwa Ummu Salama wala hakai sana, anakwenda mara chache. Sasa sehemu kubwa ya maisha yake ya faragha ya ndani wanaeleza hao wake zake ambao walikuwa wakikaa nao muda wote. Sasa hapo unaona Bibi Aisha jinsi alivyo. Wa an Aisha radhiallahu anha qalat kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallam yusalli min al-layli, anasali katika usiku 11 rak'atan, 11 rakaa, anasali 11 rakaa, yani rakaa 11. Kwa mtindo fasaha wa Kiarabu inasemwa 11 na 10 rakaa, ihda ashara, 1 na 10 rakaa, yani rakaa 11. Kwa mtindo wetu wa Kiswahili tunasema rakaa 11 au wasema 11 rakaa, akisali rakaa 11. Sasa hizi 11 ni zipi? Ndio anasema kile ile moja witri. Wanasema witri ni zile tatu, nane ndio tahajjud, qiyamul layl. Qiyamul layl ni zile nane, alafu zile tatu ndio nini? Ndio witri. Wengine wanasema 10, ile moja ndio witri. Sasa ndio inakuja ile mwezi wa Ramadhani usiku tusali rakaa ngapi? Ile qiyamul layli tusali 11. Kama 11 witri ziwe ngapi? Tatu au iwe moja? Sasa wale wanasema tatu ndio wasali nane, nne nne, alafu tatu kwa pamoja zinakuwa ndio witri. Na wale wanaosema witri nayo inakatika, unaweza kusali mbili alafu moja, ndio wanasali mbili alafu moja peke yake. Aghlabu ya madhehebu ya Shafi wanasali moja peke yake. Zote hizo ni, lakini ndio hizo 11. Fa idha talaa alfajr, inapochomoza alfajiri. Hii alfajiri ipi? Alfajiri ile ya sala au ile alfajiri ya kwanza ya tuliozoea kwa adhana ya kwanza ile ya kumaliza kula daku? Sala rak'ataini khafifataini, anasema usali rakaa mbili nyepesi. Usali rakaa mbili nyepesi, rakaa mbili nyepesi. Kwa nini nasema hivi hafifu? Kwa sababu kule kwenye qiyamu laili sala nzito nzito, refu refu, si nyepesi. Inakadiriwa akimaliza juzuu nzima kwa rakaa zile. Ndio maana watu wengi wakakadiria hii juzuu, kusema juzuu nzima kwa zile rakaa. Na zile tatu ndio anasoma sabihisma, mimi anataka sabihisma kul ya ayyuhal kafiruna, na ile nyingine kul huwallahu. Kwa hivyo zile zinajulikana. Hizo kwa anasoma sura ndefu ndefu. Kwa hivyo akija akasali mbili anazifanya nyepesi. Ndio nyepesi. Wengi wametupotea kwamba raka ya mwanzo Fatiha na kul ya ayyuhal kafiruna, raka ya pili Fatiha na kul huwallahu. Na wapo waliosema hasomi Fatiha, raka ya kwanza anasoma kul ya kafiruna tu, na ya pili anasoma kul huwallahu, basi hasomi Fatiha. Ndio zinakuwa ndio maana ya nyepesi. Wapo walio tafsiri hivyo. Lakini wengi wamesema Fatiha ni lazima, la salata liman lam yaqra bil Fatiha fi kitabi wa hiya ummul Qur'ani, tena itakuwaje kwa isiweko Fatiha? Lakini ala kulli hali ni nyepesi. Kwa hivyo uzuri na ukamilifu ni kuchukua Fatiha, raka ya kwanza sura Fatiha na kul ya kafiruna, raka ya pili Fatiha na kul huwallahu. Kwa sababu ile kul ya kafiruna ni tangazo dhidi ya makafiri, hatukubali imani yao, na ikhlasi ni tangazo la imani yetu tunayokubali sisi. Kwa hivyo pana uzito katika kuziweka sura. Kwa hivyo anasali rakaa nyepesi mbili ukilinganisha na zile za alizozisali usiku. Thumma taja, kisha hulalia ala shiqi al-ayman, ubavu wake wa kulia, hata yajia almuadhin, mpaka aje muadhini, fayudhinahu, basi atamruhusu. Ina maana analala tena pale ukumbini, anajinyosha ili muadhini aje. Sasa akisogea pale muadhini, wakati mwingine anakohoa kohoa au anatoa salamu, asalamu alaykum, wa alaykum salam, haya tayari kaadhini. Ndio sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam ananyanyuka kutia udhu kwa ajili ya kuja kusali alfajiri, analalia ubavu pale pale ukumbini, au anakwenda kulalia ubavu msikitini. Inawezekana wako wengine wanatoka na kwenda kulala msikitini, analalia ubavu, anasubiri time ya nini, ya adhana. Sasa ikiwa hivyo, pala alfajiri, ile alfajiri ya gani iliyochomoza kule, ambayo anakuja tena analala, na huku anasema akija mwadhini ndio anamruhusu sasa nenda kaadhini. Sasa ile alfajiri gani na hii alfajiri gani? Kwani adhana inaadhiniwa wakati gani? Si pale alfajiri inapoingia. Sasa pale kasema fa idha tala alfajr, itakapoingia alfajiri anasali zile rakaa mbili hafifa, alafu analalia ubavu, alafu kija mwadhini anamruhusu kufanya kwenda kukimu au kwenda kuadhini. Makama kwenda kuadhini alfajiri ndio ilikuwa ishaingia kule, akasali rakaa mbili akalalia ubavu, au anamruhusu sasa kukimu, au bado hamjafahamu swali langu kwenye hadithi hii?
Basi nakuachia ninyi mkalifanyia kazi, nyinyi mnipe majibu. Hadithi inafuata, wa an Hudhaifa radhiyallahu anhu qala, au mnapenda papai kwa kijiko, majibu yote niyatoe mimi, hamtaki kwenda kufanya kazi eh? Mimi napenda wanafunzi ambao wanakwenda na wao kuhangaika, kuangalia kwenye sherhe, kutizama nani kasema nini, nani kasema nini. Lakini kama mnafikiri kwa shekhe aseme yote, naweza kusema, si kwamba siwezi, lakini nakutengenezeni kwa wavivu, na mimi sitaki mwe hivyo eh? Leo siku zote ndio wewe maneno yako nishakuzoea mimi sitoi. Wa an Hudhaifa radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha akhadha madji'ahu min al-layli wada'a yadahu tahta khaddihi thumma yaqulu allahumma bismika amutu wa ahya wa idha istayqadha qala alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Rawahu al-Bukhari. Kutoka kwa Hudhaifa radhiyallahu anhu, inaonekana huyu ni Hudhaifa ibn al-Yamani maarufu sahaba huyu, sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na tumewahi kudokeza habari zake katika waliotangulia. Qala, akasema kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallam, idha akhadha madjahu, anapochukua malalo yake, yani anapokwenda kulala, min al-layli, usiku, wadaa yadahu, huweka mkono wake tahta khaddihi, chini ya shavu lake hivi, anaulalia mkono, kiganja kinakaa kwenye nini? Kwenye shavu, analalia hivi, tahta khaddihi, chini ya shavu lake. Thumma yaqulu, kisha anasema Allahumma, ewe Allah, bismika amutu, kwa jina lako ninakufa, wa ahya, na ninakuwa hai kwa jina lako hilo. Hakusudii mauti yale ya moja kwa moja, anakusudia usingizi. Usingizi umefananishwa na kufa na kuamka kumefananishwa na kufufuka, eh? Kama alivyosema yule khatibu mmoja wa zama za ujahilia, alikuwa na busara sana, akasema ala man asha mata wa man mata fata wa kullu ma huwa atin at, eh? Akasema innakum satamutuna kama tanamuna wa satub'athuna kama tastayqidhuna, kwa hakika nyinyi mtakufa kama mnavyolala na mtafufuliwa kama mnavyoamka. Kwa hivyo imekuwa kulala ni mfano wa kufa na kuamka ni mfano wa kufufuka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema Allahumma bismika amutu, ewe Allah, kwa jina lako nitalala, wa ahya, na naamka, lakini maana yake nakufa na kufufuka, katika maana ile ya kulala na kuamka. Ndio yale yale tuliosema kuwa uking'ang'ania maana ya mwanzo hapo utatafsiri na kufa na kufufuka. Kwa hivyo Mtume anakufa mara ngapi na kufufuka mara ngapi? Maana ya pili ya kufa hapa ni kulala, na maana ya pili ya kufufuka hapa maana yake ni kuamka. Wa idha staiqadha qala, na anapoamka husema alhamdulillahi alladhi, shukrani za Allah yule ambaye ahyana, katupa uhai, baada ma amatana, baada ya kutufisha, wa ilayhi nushur, na kwake tutafufuliwa, au kwake tufufuliwa, kwake tukusanywa, tutakusanywa kwake. Umeona, yamerudia tena yale katupa uhai baada ya kutufisha, maana yake katuamsha baada ya kutulaza. Ni maana za pili hizo za uhai na kufufuka, kufa na kufufuka. Rawahu Bukhari, hadithi kaipokea nani? Wa an Yaish bin Tikhfaqa, kwa hiyo limeandikwa hivyo Yaish, an Yaisha bin Tikhfaqata, jina gumu sana hili. Al-Ghifari, kabla yake Al-Ghifari ndo wale wale kwako kaandika nini? Tikh ala Tikhfata. Haya, Al-Ghifari radhiyallahu anhuma, Mungu awe radhi yeye na baba yake, lakini jina gumu hilo. Yaisha, Yaishu ni fi'l mudhari, lakini ikigeuka jina la mtu tena ndio inakuwa la yansarifu. Kama mtu akiitwa Hayawi, semeni, acheni, siwajibu, semeni siwajibu yenu hayawi. Radhiallahu anhu qala qala abi, kasema baba, bainama ana muttaji'un fil masjidi ala batni idha rajulun yuharrikuni. Hilo neno yuharrikuni kama nilivyosoma au vinginevyo, lakini kwangu limetenganishwa ile neno yuharrikuni, limeandikwa yuharri na kuni limekaa mbali, kwa hiyo liko karibu lote. Kwa hiyo yuharrikuni neno moja birijlihi, faqala inna hadhihi daj'atun yubghiduha Allah. Qala fanadhartu fa idha rasul sallam, rawahu Abu Daud biisnadin sahih. Kutoka kwa Yaish bin Tikhfata, Radhiallahu anhuma, Mungu amradhi na babake. Inaonekana Yaish ni sahaba na Tikhfa naye ni nani? Ni sahaba. Qala, akasema, qala abi, kasema babangu, bainama, ilipokuwa ana mimi mutajiu, nimelalia ubavu, nimelala fil masjid, msikitini, lakini ala batni, nimelalia tumbo langu, sijalalia ubavu, kalala kifudifudi. Tunasema kalala kifudi, sijui kama hiki kifudifudi. Wewe unajua kifudifudi maana na kichali? Unajua kulala chali na kulala kifudifudi? Unaweza kuonesha hapo moja? Ah, unaweza, si kwamba ufanye, unaweza kweli. Siku hizi watoto wajui, ukaambia kulala kifudifudi, kulala kichali chali, unaweza wasijue. Kifo cha mende. Mende anakufa vipi sasa hivi? Sasa kufa chali, eh? Chali, eh? Lakini pia nalo fumbo kwa Kiswahili hilo. Kafa chali huko, kobe kalala chali, maanake kashindwa mtu vibaya sana. Ndio maana yake. Haya. Kwa hivyo anasema alilalia tumbo kifudifudi. Idha rajulun, mara kuna bwana mmoja yuharikuni birijli, ananitikisa kwa mguu wake. We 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 we, eh? Nimelala kitumbo tumbo, nimefunika tumbo kifudifudi, ananitikisa kwa mguu wake. Faqala, akasema, inna hadhihi daj'atun yubghiduha Allah, hakika huu ni mlalo anaouchukia Mwenyezi Mungu wa kulala kifudi fudi, kufunika. Qala, akasema, fanadhartu, nikatizama juu, fa idha Rasulullah, nikamwona kumbe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ananiambia hivyo. Rawahu Abu Daud bi isnadin sahih. Hadithi nzito. Sasa mkuta mtu anafanya jambo akamkataza, eh? Tikisa kwa mguu hivi, akamwambia ah, hivi usilale, Mwenyezi Mungu hataki watu walale namna. Mara nyingi mtu akishiba sana analala vipi? Kifudifudi au kichali? Kwa sababu anatafuta pumzi, sio? Eh? Na mwenye njaa sana ndio kifudifudi, eh? Chali pia. Hata mwenye njaa bwana kifudifudi anabamiza tumbo bwana. Mwenye shibe ndio analala chali. Au unasema ile kidogo, eh? Haya bwana, twendeni. Isnadi sahihi kwa mlolongo ulio sawa. Kwa hiyo tunaziona desturi za kulala hizo anazozifundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi. Hadithi ya mwisho kwenye mlango huu, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala, man qa'ada maq'adan lam yadhkur Allah ta'ala fihi kanat alayhi min Allah tiratun, wa man ittaja'a mudtaja'an la yadhkuru Allah ta'ala fihi kanat alayhi min Allah tiratun. Rawahu Abu Dawud bi isnad hasan. Wa tiratu bi kasri ta'i muthanat min fawqi wa hiya an-naqsu, wa qila at-tab'a. Haya, kutoka kwa Abi Hurairah, Mungu amradhi, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema, man qa'ada maq'adan, atakayekaa mkao, lam yadhkurillaha ta'ala fihi, hakumtaja ndani yake Mwenyezi Mungu, alayhi, juu yake, min Allahi ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu, tiratun, kutakuwa na upungufu. Tiratun imetafsiriwa upungufu au kufuatiliwa, upungufu au maana ya pili kufuatiliwa. Maana yake atakwenda kuulizwa kwa nini ulifanya hivi. Ile tabaatun maana yake kufuatiliwa, na tiratun au upungufu. Kwa hiyo tunatafsiri upungufu. Wa man ittajaa mutaja, na atakayelala mlalo, la yadhkuru Allah ta'ala fihi, hamtaji ndani yake Mwenyezi Mungu, kanat alayhi min Allahi tiratun, atakuwa kwa Mwenyezi Mungu kuna upungufu au atakuwa na kufuatiliwa, kwa nini ulilala hivi. Rawahu Abu Daud bi isnadin hasan. Wa tiratu bi kasri ta'i muthannat, kwa kutia kisra te yenye nukta mbili, tiratu atiratu fawqu, nukta zake mbili ziko juu, wa hiya an-naqsu, nao ni upungufu. Wa qila, na pia imesemwa atabatu, kufuatiliwa, kwamba atakwenda kuhojiwa kwa nini umelala hivi. Hii ya pili haijakuwa nguvu, imeamua qila. Ya kwanza ndio utakuwa na upungufu. Nafikiri muda unaturuhusu tusome na mlango huu. Babu jawazu listilqai ala alqaf, mlango wa kufaa kulala kulalia kitogo au kulalia kisogo, ndio kulala chali huko chali, lakini kitogo au kisogo kukilalia ndio istilqa, eh? Ala alqafa, qafa ni kitogo, kwa hiyo nasema kisogo, eh? Na huku kwetu zamani ukiitwa chogo umetukanwa, eh? Wa wad'u ihda rijlaini ala al-ukhra, na kuweka mguu mmoja juu ya mwingine inafaa. Ukalala si lazima uitanue miguu au yachalishe, unaweza kwa mguu ukaweka juu ya mguu Mwingine. Idha lam yakhaf inkishafa al-awra, lakini atakapokuwa hajaogopa kukaa kufichuka utupu wake, inategemea kavaa nini. Kama kavaa bukta, kavaa suruali, hana tatizo lolote, lakini kavaa tu kikoi, saruni, bongo walewalewa mambo hadharani anaweza kuweka mzigo nje, au watu Waswahili wakisema anaweza kuwapiga watu kamera, anaweza kupiga watu kamera. Ndio ile hadithi yule mzee alisahau, alikuwa ameshazoea kuvaa nini, kuvaa kaptura ndani, alafu anavaa kikoi. Siku hiyo bwana hakuvaa nini, kaptura ndani. Basi anatembea tembea pakawa pana tope tope, akapandisha ile saruni yake yote akaishikilia juu na bastola, anafunga huku kapandisha kikoi. Bado vipi mzee, hapa kuna nini? Ah, kuna kitu sina kitu vipi? Ah, mwangalia kasahau bukta. Kwa hivyo ikiwa ndani hana kitu nalo ni tatizo. Kwa hivyo idha lam yakhaf inkishafa al-awra, atakapokuwa hajaogopa kufichuka kwa ule utupu wake. Wajawazu al-qu'udi, na kufaa kukaa kitako mutarabbian wa muhtabian. Mutarabbian ni kama vile mkao wa tahiyati, hasa ile ya kwanza, ile ndio mkao unaitwa mutarabbian, wa mguu mmoja kukunja ukakalia unyayo, alafu mguu mmoja ukaunyanyua vidole vikawa vimebana chini, kama tulivyokuwa kwenye tahiyatu ya kwanza, ile ndio mutarabbian. Wa muhtabian, muhtabia ndio kuyaweka yote chini, makao yote ukayaweka chini, yani kukalia matako moja kwa moja. Hebu tuende tuone hadithi. An Abdullah bin Yazid radhiyallahu anhu annahu raa Rasul sallam mustalqiyan fil masjidi wadi'an ihda rijlaihi ala al-ukhra, alimuona Mtume sallam kalala chali msikitini na kauweka mguu mmoja juu ya mwingine. Muttafaq. Kalala chali maana yake anatazama juu, kichogo ndio kimekuja chini, na mguu mmoja akauweka juu ya mguu mwingine, alimuona hiyo. Wa an Jabir bin Samura radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Jabir Mbinje, Mungu amradhi, amesema kana nabii sallallahu alayhi wasallam idha salla, hiyo Samura ndio jina la babake Jabir bin Samura. Qala, akasema kana nabii sallallahu alayhi wasallam idha salla al-fajr, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alfajiri, tarabaa fi majlisihi hatta tatlua ash-shamsu hasnaha. Hadithun sahihun rawahu Abu Daud wa ghayruhu bi isnad bi asanid sahiha. Tarabaa namba mbili chini kana mbili, jalasa mutarabbian fi musallahu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akimaliza kusali alfajiri, hukaa mkao ule kama ule mkao wa tahiyat, mutarabia fi majlisi, katika kikao chake hicho, hatta tatlua ash-shamsu, mpaka lichomoze jua, hasnaa, yani zuri limetoka lote zima wazi wazi, sio baidaa nyeupe. Anakaa mkao ule kuleta nini? Kuleta dhikri na tasbihi mpaka jua linachomoka. Sisi mara unafanya gani eh? Lakini ndio mkao anakaa kama vile tahiyatu ya kwanza. Haya, وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بفناء الكعبة محتبيا يديه هكذا ووضع يديه الاحتباء وهو القرفصاء، رواه البخاري. Hii tumeisema hii ya qurfusa, kuweka makalio yote mawili chini ndio qurfusa, lakini tulisema kule kwenye Bulughul Marami kama nakumbuka, ilikuwa ngumu sana kuielezea katika hadithi. Yaani kama vile mbwa anayo tabia hiyo, mbwa anaweza akayaweka makalio yake yote mawili chini, alafu miguu yake nayo akaitanua, moja akauelekeza huko na moja akauelekeza huko. Inakuwa ngumu kwa kweli, wakati mwingine unaumia kwamba makalio yote yako chini na miguu iko chini. Nairudia hiyo, Ali ibn Umar radhiallahu anhuma qala, kutoka Abdullah bin Umar Mungu amradhi na baba yake amesema, raaitu Rasul sallam bi finai Kaaba, nimemwona Mtume sallam katika ukumbi wa Kaaba, lile eneo la wazi katika Kaaba, sio ndani ya Kaaba yenyewe. Muhtabiyan biyadaihi hakadha, amekaa na kwa mikono yake namna hii. Wa wasafa biyadaihi al-ihtiba, akaielezea kwa mikono yake miwili ihtiba ni ipi? Wa huwa al-qurfusa, nao ndio huo unaitwa mkao wa qurfusa. Hadithi ya mbele itatusaidia sana. Rawahu Bukhari, katika Bukhari. Wa an Qailata binti Makhrama, na kutoka kwa Qaila binti Makhrama mwanamke radhiallahu anha qala, Mungu amradhi, kasema raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nimemuona Mtume sallam wa huwa qa'idun al-qurfusa, naye kakaa huo mkao wa qurfusa. Namba 5 chini kasema Yajlisu ala kiliyatai aliyataihi, anakalia matako yake yote mawili au makalio yake yote mawili. Hiyo ndio kurfusa. Sasa ile tunaokaa sisi aghlabu wakati unasoma Qur'an, kama wewe kweli umekaa mkao huo, ule tunaita mkao wa kusoma nini? Wa kusoma Qur'an. Je, ni kurfusa kwa sababu makaadi yote mawili umeyakalia, au kurfusa ni ile kwamba unaweka chini lakini miguu umeikunja alafu imerudi nyuma? Hapo ni mkao unaumiza sana. Anaweza kukaa mbwa au paka, mgumu mkao huo, utaweza utajiumiza sengwe, magoti yatakuumiza yote, ya kwamba miguu yote miwili unairudisha nyuma, alafu makadi yako chini, na hata kuinuka kwake kutakuwa ni shida. Ile ndio kurfusa. Au kurfusa ni huu mkao wa kukaa ukakunja miguu kama vile unasoma Qur'ani alafu makao yako yote yakawa yako chini. Kwa mujibu wa hadithi inaonekana kurfusa ni ule mkao wa kukunja miguu yote miwili alafu ukawa makaadi yamekaa chini moja kwa moja. Haya basi, anasema wa huwa qa'idun kurfusa, na ikakaa mkao huo makalio yake yote yako chini. Falamma ra'aytu sallam almutakhashi'a, alipomwona Mtume sallam alipojinyenyekeza fil jalsa, katika kikao kile, urhidtu min alfaraqi, nilitishika kutokana na hofu, nilipata mtetemeko kutokana na nini? Na hofu. Nilipomwona Mtume sallam kakaa kikao kile, lakini tena kwa hofu kabisa kubwa, sijui alikuwa anaomba nini, niliona labda anaomba maangamizi dhidi ya watu. Ndio urhidtu, nilitetemeka, raadi, lakini hapa manake reda ni kutetemeka, min alfaraqi, kutokana na hofu. Chini kasema namba 6, urhidtu min alkhawfi, nilipata mgongano wa nafsi kutokana na kuogopa kwa kikao kile. Rawahu Abu Daud, Abu Daud wa Tirmidhi. Haya mengine sio madhumuni ya somo. Madhumuni ya somo ni ule ukaaji aliokaa Mtume sallallahu alaihi. Wa an Shadid bin Suwaid, na kutoka kwa bwana Shadid bin Suwaid radhiyallahu anhu qala, kwa mradhi kasema. Maana watu wengi hawajui neno Suwaid, jina Suwaid ni la Kiarabu. Suwaid, ukitoa Suwaid unaonekana wewe una jina la Kiswahili tu, lakini ni jina la Kiarabu Suwaid, Ndio hapa Al-Shadid bin Suwaid. Na Shadid vile vile jina la mtu, ndio Shadid maana yake mgumu au mkali. So kule ghilabun alaiha malaikatun ghilabun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, wagumu. An Shadid bin Suwaid radiyallahu anhu qala, Mungu amradhi kasema, imeandikwa nini huko? Wewe pia imeandikwa Shadid, nani kimeandikwa kwenye? Imeandikwa vipi? Sharidi. Sharidi maana yake mfukuzwa au mtoro. Fasharridhum, fasharrid bihim, mtimuliwa sharid. Lakini kwetu imeandikwa shadid au kwetu imeandikwa sharid? Shadid, ndio kuna mimi kwangu imeandikwa shadid. Kopi zina pishana hizo. Weka juu shadid. Shadid mkali, sharid mwenye kufukuzwa au mwenye kukimbia. Washarridhum, watimue. Haya, wa an Shadid bin Suwaid radhiyallahu anhu qala, Mungu mradhi kasema, marra bi, alipita kwangu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ana jalisun hakadha, na mimi nimekaa hivi. Waqad wada'tu yadi yusra, nimeweka mkono wangu wa kushoto khalfa dhahri, nyuma mgongo wangu, watakatu ala ilyati, na nikalia kalio moja tu yadi la mkono wangu. Faqala, akasema, ataqudu qa'data almaghdubi alayhim, unakaa kikao cha aliyekasirikiwa. Rawahu Abu Daud bi isnadin sahih, kaipokea Abu Daud kwa mlolongo ulio sahihi. Kwa hiyo kuna mkao hapa kaukataza, hebu tupate picha yake. Anasema Shadid bin Suwaid radhiallahu anhu, marra bi, alipita kwangu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ana jalis, nami nimekaa hakadha, namna hii. Sasa nakuonyesha, wakad wada'tu yadi yusra khalfa dhahri, nimeweka mkono wangu kushoto nyuma ya mgongo, kauweka huku mkono wa kushoto kauweka mkono nyuma ya mgongo. Watu wanapenda hiyo mikono, wakati mwingine mikono yote miwili, yeye mkono mmoja akaweka nyuma ya mgongo. Khalfa dhahri, watakatu ala ilyati yadi, alafu nikakalia lile kalio moja tu kwa upande ule wa mkono wangu, akaa hivi kakaa kama wale watu wa Vespa pikipiki, TK one, kakalia tako moja na mkono kaurudisha nyuma, ndivyo nilivyokuwa nimekaa. Faqala, akasema, ataqudu qa'data al-maghdubi alayhim, unakaa kikao cha waliokasirikiwa, ndio wale ghairi maghdubi alayhim wala dhalin. Inaonekana walikuwa wakikaa mkao huo, ambao ni Wayahudi wale maghdubi alayhim. Kwa hiyo akamkataza. Rawahu Abu Daud bi isnadi sahih, kaipokea Abu Daud kwa mlolongo ulio sahihi. Tufike hapa inshallah taala.